Wapewe msaada wa chakula, mavazi, kwa sababu mtu kumhudumia mtu kiwete kwa muda mrefu au aliyepooza ilikuwa ni kazi ngumu. Kwa hiyo walijua kanisani ni watu wema, wanaweza wakamsaidia mgonjwa yule kwa chakula, kwa mavazi na mambo mengine, kwa sababu ndizo huduma zilikuwa zinatolewa. Lakini nataka nikuambie leo, hatuleti wagonjwa tukawalaza milangoni, tunawapeleka kwa Yesu ili wapokee uzima, na wakishapokea uzima wanakuwa na uzima, na uzima ule unabadilisha hali yako ya maisha yako, kuanzia kwenye akili yako, fikra na mwili pia. Unaanza kuchukua hatua ya imani, unatembea. Leo nataka uanze kutembea. Pengine una matatizo yako ambayo yamekushikilia muda mrefu. Umekuwa ukiomba na wakati mwingine unachukua muda wa kufunga na kuomba kama kawaida yenu nyie wa Pentekoste. Unajinyima chakula, unaweka nadhiri kwamba Mungu akiniponya basi ndipo mimi nitaamka hapa. Usingoje kufunga na kuomba ili Mungu akuponye ndipo uamke. Mamlaka ya maneno matatu: simama, jitwike godoro lako, uende. Tunaona Yesu anatenda muujiza huu kwa kuonyesha mamlaka. Nataka leo Yesu aonyeshe mamlaka yake juu yako, juu ya tatizo lako. Na Yesu alionyesha mamlaka na nguvu alizokuwa nazo. Yesu hakuwa mtu wa kawaida, ingawa alikuwa amevaa mwili. Yesu aliumwa njaa, ingawa alikuwa amevaa mwili na alikuwa Mungu kamili, lakini alikuwa amebeba mamlaka na nguvu ya ajabu ambayo iko ndani ya nyumba yake hapa. Nafikiria mjaelewa ninachoongea. Mahali ambako kuna watu wa Mungu wanaliitia jina lake wakiwa na moyo mmoja na nia moja kwa ajili ya kumuinua Yesu katikati yao, mamlaka yake inaanza kutenda kazi. Hapa sisi tumemuinua, tumesifu, lakini hapo ulipo unatarajia nini? Na jana nilisema nilipotoka kitandani nilisikia sauti inaniambia, nini matarajio yako? Mimi matarajio yangu ni kukuona wewe unatembea kutoka hapo ulipo. Matarajio yangu ni kuona unavuka mwaka huu 2020 wa kushangaza, unaanza safari. Sisi tunapofanya kazi hii ya huduma, watu washirikishi watu. Vitu vingi mimi ninavyovifanya kwa ajili yenu siwezi kuanza kukuambia. Kama yupo aliyenituma nifanye, mimi nitachukua hatua ya kufanya, wala simuulizi Yesu kwamba sasa Yesu nifanyeje. Ninajua aliyeniweka hapa ataweka neno ndani, nitalitenda hilo. Nikishalitenda inatimia. Na wewe unatakiwa ulitende lile ulilosikia itimie. Haleluya. Unaweza ukazuia mtu aliyekusudia kukuonea. Unaweza ukazuia watu wabaya ambao walikuwa wamekusudia kukuua. Unaweza ukazuia mafuriko ambayo yalikuwa yakukumbe. Unaweza ukazuia upepo mbaya ambao ulikuwa uje kwako kung'oa nyumba yako, kung'oa maisha yako. Unaweza ukazuia maadui wasikuangukie. Wewe mwenyewe sema mimi mwenyewe. Unaweza ukajiona katika hali yako ya wembamba wa mwili, ukadhani kwamba mambo ya Mungu yanaweza yakazuiwa na nguvu za mwili. Ni nguvu zilizoko ndani ya mamlaka ya jina la Yesu. Kwa ukilitumia vizuri jina la Yesu jioni ya leo, inawezekana ukaanza kutembea. Sasa kutembea, kuna namna nyingi ya kutembea. Haimaanishi uzurure au utoke pale ulipo. Ni kutoka katika mfumo wa kufikiri jinsi ambavyo Mungu anaweza kutenda kwenye maisha yako juu ya yale ambayo unayaona ni magumu. Biblia inasema kwa mwanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Nataka uamini kwamba Mungu yote yanawezekana. Haijalishi leo unawaza nini. Matarajio yangu au kile ninachokitarajia kukiona ni kuona muujiza unatembea, ni kuona muujiza unatendeka, ni kuona muujiza unadhihirisha nguvu ya Yesu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wengi wana Kunielewa mimi. Wanataka wasikie mahubiri unatoa na jasho na kitambaa. Mimi naongea kama kawaida yangu, hivi naongea na utapona, kwa sababu kinachoponyesha sio yale ninayosema, ni nguvu ya Mungu yenye mamlaka katika neno lake, ili mradi uamini kile nilichosema. Wewe amini tu. Biblia inasema mwaminini Mungu upate kuthibitika. Waaminini watumishi wake manabii ambao amewaweka kwa ajili yako, maneno watakayowaambia muyaamini ili mpate kufanikiwa. Sasa uko tayari kuamini yale ninayokuambia ili ufanikiwe? Haleluya! Leo ni siku ya ajabu, yaani nina furaha, sijui, yaani sio ya kawaida. Kwa sababu mnakumbuka nilipokuwa natoa unabii wa mwezi wa 12, mnakumbuka? Mnakumbuka nilichosema? Nilisema mwezi utakuwaje? Mwezi unaitwa wa kutiwa nguvu. Nikasema utakuwa na mambo magumu. Kumbe umeshasahau. Si nilisema utakuwa na mambo magumu? Si nilisema? Ninaposema yanaanzia kwangu ili kupima kile nilichokiona. Alafu adui aone nitasimamaje kwenye yale magumu ambayo niliyatabiri kwenye madhabahu. Mnakumbuka redio ilianza kupata nini? Misukosuko, si ndio? Ilizima, iliungua kule Mnarani. Haikuzima. Nimeanza safari ya Kigoma, napigiwa simu huko redio ndio kabisa imekufa. Tarehe, yani mwezi ule wa 12 ulikuwa bado haujafika. Nikiwa Kigoma nikatuma pesa kwa simu. Pesa zilikuwepo hapo. Vero nikamwambia nenda mahali fulani kachukue upeleke kwa M-Pesa. Akazipeleka, hapo akaondoka, bado zile pesa hazijafika. Kama lisali moja namwambia vipi hela mbona hazifiki? Sasa nishapeleka mimi. Hajathibitisha. Kumbe yule alipompelekea hakubonyeza zikaondoka. 700,000 mchezo, 700,000 ni ndogo. Baadaye akaenda ndiye akamwambia mbona haijafika? Akaibonyeza ikafika. Ilipofika nikatuma. Fundi yuko Mwanza akasema, yaani nakuja leo leo. Kwani alikuja? Ya pili hajaja, ya tatu hajaja. Akaja siku aliyotaka yeye. Akaja na tuvifaa tudogo. Alipokuja akasema, kumbe inatakiwa hii ikafungiwe Mwanza. Ikaenda Mwanza. Kakorokocha huko. Akaniambia nitumie hela kidogo maana naona nikatuma 70,000. Amerudi juzi ananiambia kile kifaa nimekileta hiki hapa. Kipya kweli, amefunga 500,000. 1,000,000 na laki ngapi? Na hatuna pesa kwamba zipo, tunajenga, inabidi tusimamishe kujenga tununue hivyo vifaa redio iwe hewani. Umeme toka tarehe 1 haujawahi kusimama. Mwendelezo wa nini? Wa magumu. Sasa ingekuwa wewe ungefunga ukaenda nyumbani kwenu kutafuta mizimu ili upige magoti uiombe hiyo mizimu irudishe umeme. Sisi hatuendi huko wala hatuwazi juu ya chochote, wala siwazi kama ni shetani, na wala siwezi kumpa shetani nafasi kwamba yeye amehusika. Hata kama alihusika, lakini unabii utimie kwamba ni mwezi utakaokuwa na magumu. Sasa unawezaje kuvuka katika hayo magumu bila kumtegemea Mungu, bila kumtumaini Mungu, bila kumwamini Mungu? Unawezaje? Haleluya. Tuna mambo mengi ya kufanya. Wengi hapa wanapokosa fedha wanasitisha shughuli zao kufanya. Sio kweli? Wengi hapa kama huna pesa hata kusafiri unasema mimi sisafiri mpaka nizitafute. Haya, kulima unasema mpaka nitafute hela za kulimia.
Mpaka nitafute sijui nini, mpaka nipate watu wanisaidie. Imani, maombi ya imani tutakayoyaomba leo yatakuondoa katika hali ya ujinga wa kuchelewa. Yote yawezekana kwake aaminie. Wewe ili mradi umwamini Mungu na amesema fanya. Kile unachokisikia kufanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu kifanye, wala usingoje ukusanye, ujipange. Hakuna kujipanga. Kwa hiyo tunaona mwezi wa 12 ulikuwa na mambo mengi. Sijui labda ninyi mlikuwa ni mterera, lakini kwangu mimi nimeona kweli unabii umetimia na nimemuona Mungu katika kumtumaini Mungu. Na bado tunaendelea pamoja na umeme kutokuwepo. Bado sisi hatuangalii umeme haupo, pesa hazipo, sisi tunaendelea kumwamini nani? Kadiri unavyomwamini Mungu, Mungu anatengeneza mlango. Mungu anatengeneza mlango. Sisi hapa tunaweza tukaambia mafundi waje kesho watajenga, na wakija hapa sementi itapatikana, wakija hapa mchanga utapatikana, wakija hapa pesa yao ya sabuni na mafuta wataipata. Gonga kokoto kule, watagonga kokoto, watapata, hata kama hatuna. Sisi hatuangalii kuwa nazo, tunaangalia yule tuliye naye ambaye ana watu, ana fedha. Kwa napotaka kukufundisha maombi ya imani, ile mamlaka ya maneno matatu ya Yesu yaliyokuwa na nguvu ndani yake yanavyoweza kutenda kazi. Fikiria mtu amepooza miaka 30 na mingapi? Na minane. Mtu yeyote akiugua hata wiki moja, akili yote inaondoka, anawaza kufa, si ndio? Sasa huyu ana miaka 38, analala kwenye godoro, na sijui hilo godoro lilikuwa linanuka kiasi gani, kwa sababu kipindi kile cha Yesu hapakuwepo na sponji. Anaposema godoro, pengine ulikuwa ni mkeka, ndio godoro la wakati ule. Hakukuwepo na sponji wala sufi haikuwepo. Huo mkeka ulikuwa unafananaje miaka 38? Na huyu mtu inaonekana ni maskini muhitaji ambaye analala madhabahuni kila siku akihitaji msaada. Lakini alipoambiwa simama, jitwike godoro uende, hakuanza kuhoji. Na leo sisi wengi tunamhoji Mungu, ingawa Yesu anasema na tuhojiane, eleza shida zako ili uweze kupata haja ya moyo wako. Hazungumzi tumuhoji kwa sababu tuna mashaka na Mungu. Huyu mtu hakuwa na mashaka na Yesu na kuanza kumwambia sasa, Bwana, mimi si unanijua mimi ni miguu yangu imepooza na siwezi kutembea. Sinaona hapo wagonjwa wengi tunaombea, unamwambia simama, alafu wiki moja akili yote imeshaondoka. Aamini kwamba anaweza akatembea, aamini kabisa kwamba anaweza akapona kupona. Sasa ngoja nikwambie, haleluya. Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 8. Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 8. Tunaona maneno yenye mamlaka yanayoonyesha nguvu aliyokuwa nayo Yesu. Akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Maneno mangapi? Mangapi? Nataka maneno hayo matatu yaanze kutenda kazi. Umekaa sana mahali hapa, kila unapoangalia uone jinsi ya kutoka, lakini leo utatoka hapo ulipo. Kwanza ni lazima ubadilishe akili yako. Maanake wengi wanategemea akili zao juu ya kufanya vitu. Wengi wanategemea akili zao ili wapate suluhisho la matatizo walionayo. Wengi wanategemea akili zao ili waone kama kuna watu wanaweza wakawasaidia. Akili ya mwanadamu ina mipaka na haiwezi kufanya lolote juu ya Mungu. Hapa hatutumii akili, na hapa usitumie akili. Wewe simama, jitwike godoro lako, fanyeje? Ufanyeje?
Kama ukitaka kumwangalia sasa, wewe Yesu unayeniambia nisimame, hujui kwamba miguu yangu ilipooza? Kilichopooza ni akili yako, haijapooza miguu. Kinachoumwa ni akili yako, wala sio mgongo wako. Kinachoumwa sio miguu yako, ni akili. Ni nini? Kwa mfano, tumekuwa tukipewa taarifa mbaya. Nina somo linasema ni habari gani unayoiamini? Wewe ni habari gani unayoiamini? Habari mbaya, habari njema? Wengi wanaamini habari mbaya, na habari mbaya huwa zinaenea haraka kuliko habari njema. Kwa mfano, unapoombewa usianze kufikiri juu ya tatizo kwamba mimi daktari aliniambia uvimbe huu mpaka upasuliwe. Kwa hiyo wewe unashindana na Mungu aliyekuumba bila uvimbe, unakubaliana na uongo wa shetani uliosababisha uvimbe. Mtu mmoja nilibishana naye sana humu humu kanisani, nikamwambia, nikamsihi sana, usifanyie operation. Akasema kuna uvimbe mkubwa sana kama nyama ya mafuta hivi. Nikamwambia usikubali kufanyia operation. Yule bwana akamwambia fanyia operation ili tupate mtoto. Nikamwambia yule sio Mungu, daktari sio Mungu, lakini mimi nasikia utapata hasara. Umeniambia tu nifanyie operation, mume wangu amesaini na mimi nimekubali. Sasa ningefanyaje? Maana yeye ndiye anayelipa. Yaani kitendo cha kuzima simu, wameingia theater, wametoa yale manyamanyama, wamekata kizazi chote, wakanipigia picha ili nione uvimbe. Nikamwambia huu uvimbe si ungeondoka tu. Huu uvimbe kwa jina la Yesu ungefanyaje? Ungeondoka, ungeyeyuka. Ni pepo kabisa. Wewe nyama za namna hiyo za mafuta zinaingiaje kwenye kizazi kama sio pepo? Ni kama nyama ya mafuta, si mnajua ni mkia la mbuzi, la ng'ombe, la nani, la kondoo. Hivyo hivyo amekaa kaa hivi. Kama nyanya nani anaitwaje? Pilipili hoho, ndivyo limekaa kaa hivi. Sasa juzi akaja kuniambia, baba, kweli yale maneno ulioniambia sasa ndio nayakumbuka. Walitoa kizazi chote, ndio daktari ameniambia. Akasema, kwa hiyo ndio ulichokuwa unataka, si ndio? Ndicho ulikuwa unataka. Pengine kama ungenisikia ukagoma, ukasema ngoja nimwangalie Mungu tuone kama kizazi hakitapona. Haya, amekosa nini? Huyo mwanaume akiambiwa kwamba walishamtoa mke wako kizazi, ataendelea kumpenda sana? Jua nao na kana ni mwanamke alizai bwana, hata matumizi yatapungua, si ndio? Usimridhishe mwanadamu wala usiridhishe nafsi yako. Wewe mridhishe Mungu kwa kumwamini. Wakakata mguu, wakafanya operation ya kichwa. Unaona alivyojichanganya? Ilikuwa operation ya mguu. Alipofika pale akasoma karatasi inasema operation ya, akampasua akafa. Aliyekuja kufanyia operation ya kichwa akafanyia operation ya mguu, akakata mguu wa mtu wakati hakuwa mgonjwa mguu. Kulikuwa na daktari mmoja alikuwa Msukuma anaitwa Fimbo, mweupe mzuri sana pale Tabora. Yaani yeye ni kisu tu, hana muda wa kumwambia mgonjwa sasa nenda tuangalie, tunakupa dawa hizi ili utulize maumivu, alafu tutakuangalia. Ukifika tu anaingia ward theater, pa anaondoka maiti. Kila mtu akienda kufanyia operation na Fimbo lazima afe. Nikamwambia mke wangu, inawezekana huyu mikono yake waliiroga tu. Tunahitaji kumwamini Mungu wapendwa.
Tunahitaji kumwamini Mungu, wapendwa. Juzi mlisikia hapa mwaka jana, sijui ilikuwa mwezi wa ngapi, watabiri wa hali ya hewa wakasema hapata kuwepo na mvua, mvua zitakuwa chache. Wakataja kabisa maeneo kanda ya ziwa, mvua zitakuwa sijui za nini, ndogo ndogo na hivi. Sasa hivi mvua inanyesha, inanyesha. Hivi tunaweza tukasikia habari za wanadamu tukaziamini zaidi kuliko Mungu. Na wewe unaamini nani? Unamwamini nani? Umekuja hapa kumwamini nani? Sasa sikiliza. Yesu anamwambia mgonjwa, simama. Ingekuwa ni wewe unaambiwa simama, utasimama kweli? Na umekaa miaka 38 hapa. Kwanza miguu haijawahi kutembea. Hivi mtoto anayenyonya wa miezi 3 4 anaweza akatembea? Kwa sababu hata kutembea kwenye hakujui. Ukimsimamisha hivi hata wa miezi 6, ukimsimamisha tu hivi kichwa kinaanza chini. Inawezekana? Na huyu anakuwa ni mtoto wa miaka 38, ni mtoto. Akili yake ameshakuwa mtoto. Miguu yake haamini kama hajawahi kuona kutembea. Sasa unamwambia simama. Sangeanza kumwambia mimi toka nimezaliwa sijawahi kutembea. Sijawahi kusimama. Na watu hapa wanajiuliza, hivi na mimi tatizo langu la kukojoa litaisha? Litaisha. Lakini akili yako kama inauliza maswali kwamba mimi naanza kuacha kukojoa, utaendelea kukojoa tu. Lakini ukisema leo akili yangu ikubali kwamba Mungu amesema mimi sitakojoa tena kitandani, utaendelea kukojoa. Haitoki mikojo, haitoki, mimi nakwambia. Kwa sababu akili ni vigumu sana kushika imani. Ukikombolewa ufahamu wako, akili yako ni rahisi sana kushika imani. Na wengi Mungu kwanza anatutengeneza kwanza hiki kichwa. Kikikaa vizuri, ya imani ni rahisi. Mwalimu wangu alikuwa ananifundisha akasema, kutoka kichwani kuja rohoni ni maili kama milioni 200. Milioni 200 upana wake nafikiri hauhesabiki, si ndio? Yaani kutoka hapa, si hapa ni karibu. Si unaona hapa hapa na hapa si ni karibu. Lakini kuja kutoka hapa mpaka hapo unaweza ukachukua miaka 50 hujatokaga hapa. Na kuna watu hapo makanisani hawajawahi kuhama hapa kuja rohoni. Wako hapa hapa tu. Wako hapa. Wanatumia akili zao. Na wanaamua kupitia akili zao hizo mbovu zenye mipaka. Nafikiri ujumbe umefika. Tunaona Yesu alipomuona mgonjwa huyo. Yesu anapokuona mgonjwa wewe, maana usije ukasema mimi hapa sio mgonjwa. Ngoja nikupe siri. Tunaokuja wote kanisani wote ni wagonjwa. Niambie ambaye sio mgonjwa, anyoshe mkono aseme mimi ni mzima. Hivi humu hakuna mgonjwa, si ndio? Tunaposema hakuna mgonjwa hatumaanishi hawapo. Wapo. Ile ni imani ya kuwatumainisha ili wasijione ni wagonjwa wakaendelea kuwa wa. Lakini wote makanisa unayoyaona haya, nyumba za ibada zote ni watu wenye matatizo wanaokwenda mle. Si ni kweli? Kama una matatizo kaa nyumbani, kama wale wengine ambao hawana matatizo wanakaa nyumbani. Ukishaingia kwenye nyumba hii, maana yake una matatizo. Si ni kweli? Hata mimi ninayo. Asubuhi tu nimepigiwa simu na dada yangu, ninakohoa, niombee. Anayemwangalia mama yangu, umeelewa? Anayemwangalia mama yangu, anayemtunza mama yangu. Kwa hiyo anataka apone ili mama yangu naye apate mtu wa kumsaidia. Kwa hiyo nikaanza shughuli, nikajua hapa uponyaji sio kuomba, uponyaji ni kutuma M-Pesa. Nikabofya bofya, alipokuwa anaendelea kwenye kata simu mimi nikutumie pesa. Nikatuma pesa.
Nimeingia hapa naona ananipigia. Kesha kuwa mzima amepona. Kwa sababu mimi nilijua tatizo lake. Tatizo lake sio kulala na kuoa mikono inauma ya kumbeba mama na kumgeuza kumosha. Penye udhia penyeza nini? Hiyo ndio imani. Sasa ningemwambia, dada, sasa tuombe. Unaomba, Baba, katika jina la Yesu, udhaifu ulioko kwenye mikono na homa ya kukohoa iishe katika jina la Yesu, amina. Umeamini? Sasa kinachofuata hapo, sukari lazima inunuliwe. Sasa tunaombaje alafu hatujaweka matendo kwenye ile imani? Lazima uweke kitu. Penye udhia unafanyaje? Unapenyeza. Sikiliza, wana wa Mungu, Mungu anatuona juu ya matatizo tulionayo na anatuhurumia. Unapokuja humu lazima ujue kwamba mimi nina matatizo, na matatizo ni maisha na hayawezi kuisha. Na ukiona mchaka mchaka kila siku, si kwamba Mungu hakupendi. Mungu anakupenda, anataka ukue. Anataka ufanyeje? Ukue. Mimi nimejifunza kwa watoto wangu toka wakiwa wadogo, nawaangalia na nilikuwa napenda sana kukaa nao tukiwa bado vinanyonya. Unakabeba, unakalaza kifuani, kakiumwa njaa kanaanza kifua kinakuwa kibaya mpaka uchukue maziwa ukasokomezee, kakisha kunywa kanaanza, alafu hapo hapo siku umekanywesha kana kukojolea na ukojolea hapa, kaikukojolea na kapiga, jamani, mwanangu umenikojolea. Mungu ana upendo sana kwa wanadamu. Mungu ana upendo sana kwangu. Mungu ana upendo sana kwako. Usione tatizo lako ni mwiba unaokuchoma, ni mawazo yako tu. Unatakiwa upone hayo mawazo. Mungu hajakuacha wala hajakupungukia. Leo tunatakiwa kuomba maombi ya nguvu ya imani, maombi ya imani. Yesu akamwambia simama, na wewe hapo usimame. Yesu anakuona, anakuhurumia. Aya, acha kabisa. Una bidii sana kama alivyokuwa nayo huyu mgonjwa wa miaka 38. Kuna watu hapo wametoka Kagongwa, wametoka Mwenda Kulima, Mburu, Mwime, Nyakato, wengine wametoka vijijini kabisa, wamekuja hapa. Yesu alipomwangalia yule mgonjwa aliyekuwa amepooza miaka 38, ile bidii yake na juhudi yake na imani yake ya kwenda madhabahuni kutaka msaada ilimfanya Yesu amhurumie. Yesu atakuhurumia, na yuko hapa tayari kukuhurumia, na amekwisha kukuhurumia. Miaka mingi mtu huyu alijaribu kuingia kwenye birika. Zamani walikuwa wanajenga mabirika kwenye birika la Bethesda pale, ili malaika anaposhuka kutibua maji, maanake alikuwa anatiwa moto. Shauku ya kumkaribia Mungu ni kufanya mapenzi ya Mungu, hata kama wewe utaonekana ni kichaa, hata kama utaonekana wewe mjinga, hata kama utaonekana ni mwehu kwa sababu wa Yesu. Alirudi kupagawa na mapepo. Katika historia alisema jina la mwanamke huyu Mariamu aliyekuwa kahaba litatajwa milele yote. Ndio maana nasimama hapa nakumbuka habari za mwanamke yule kumuosha Yesu miguu, kwa sababu ya kila alichokitarajia alikipata, na alijua bwana wake anaenda kufa. Sasa ukombozi wetu tutaupata wapi? Eti hivi hapa leo msikie Mwemezi kafa, mtarudi humu? Amsema ukweli.
Msikie mume zikaondoka leo au anataka kufa. Niwaambie jamani, mimi kesho ninaondoka. Mtarudi hapa? Si mtaacha kulia, mwambie Mungu ailisha sasa yule baba asiondoke. Akiondoka tutakuwa wanani? Sasa Yesu alikuwa zaidi. Alikuwa zaidi. Na ndio maana leo tunakombolewa kupitia damu aliyoimwaga pale msalabani. Tunaponywa kupitia tamko lake. La anasema hivi, mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Tayari alikuja ili tuwe na uzima, ili mradi umwamini kwamba anao uzima na kwake kuna uzima na maneno ya uzima yako kwake. Tunaenda kwake ili tupate uzima, na umekuja upate uzima. We tarajia nini? Uzima. Uzima wa kila kitu. Kwa hivyo kile ambacho unakitamani unatarajia kiwe. Mimi natarajia kiwe. Natarajia kiwe. Yesu anataka kukuuliza hivi, wewe uko tayari kupokea muujiza wako? Wewe uko tayari kupokea muujiza wako au unangoja kesho au mwaka wa kutiwa nguvu au mwaka kesho kutwa? Maana kuna watu wengine anasema mwaka huu haujaniendea vizuri, labda mwaka kesho. Ondoa ujinga. Ni mwaka huu huu kabla haujaisha. Huwezi kuona muujiza wa mwaka 2021 kama hujaishi muujiza wa mwaka 2020. Umwamini Mungu mwaka huu wa kushangaza, ili ukamwamini Mungu zaidi mwaka wa kutiwa nguvu. Wengine hapa matatizo yaliyowasumbua ni kwa sababu ya upungufu wa imani. Upungufu wa nini? Si kwamba ni shetani tu ndiye amesababisha uendelee kuteseka. Unateseka kwa sababu ya mfumo wa akili yako inayokataa imani katika Mungu, kukosa shauku, kukosa kutarajia kile ambacho Mungu anakwenda kutenda kwenye maisha yako. Vitu vingi vinafanyika kwa imani. Mimi niwaulize, hili kanisa limejengwaje? Kanisa hili limejengwaje? Na pesa? Nauliza, limejengwa kwa fedha au limejengwa kwa imani? Sisi tulikuwa na fedha. Haya, mlikuwa mnajua mabati yatapatikana baada ya wiki moja? Mlikuwa mnajua? Mlikuwa mnajua kwamba tiles zitawekwa? Mlikuwa mnajua hivi vinavyoendelea kufanyika vitafanyika? Kuna mtu alikuwa anajua? Imani tulionayo, yeye ndiyo mwanzishaji na mkamilishaji. Yeye ndiye anayeanzisha na kukamilisha. Na wewe amini katika yale ambayo Mungu ameanzisha ndani yako yatakamilishwa. Yatakamilishwa. Watoto wako watasoma mpaka utashangaa walimalizaje shule wakati ulikuwa na pesa. Utashangaa ulivyojenga nyumba mpaka ukahamia wakati ulikuwa huna pesa. Kuna watu wana pesa lakini hawajui wazifanyie nini. Kwa Mungu. Hawajui hizo pesa wazifanyie. Wanakaa wanaziangalia, sasa hizi pesa nifanyeje? Kuwa na pesa sio kuwa na akili. Na wenye pesa wengi huwa hawana akili. Lakini wenye imani, wenye kwanza huwa waangalii kwamba mimi pengine nitapata hasara. Mjasiriamali yeye akiamua kufanya kitu anafanya. Ni kama mtu anayeuza maisha yake, anajitoa muhanga. Anaenda anakopa benki milioni 10, anaenda anazitupa mahali pwa, alafu anakaa pembeni. Watu wa benki wanaanza kumpigia simu, vipi bwana rejesho? Usiwe na wasiwasi, mimi nitaweka tu. Sio uende uzikope halafu ukazitupe. Maana kuna wengine hapo watasema baba alisema nikope hela alafu nisimwage mahali zitazaa. Wewe, biashara bila daftari inaisha bila. Hapa mimi nakufundisha juu ya imani, kumwamini Mungu, Kujitoa muhanga kwa Mungu, kuwa na shauku kwa Mungu. Kama Yesu angekuwepo leo, watu wengi wangekuwa na mlamba miguu. Ni kweli au sio kweli? Yaani hata mimi ningekuwa wa kwanza kuhakikisha na mlamba hata miguu, kwa sababu ukombozi alioufanya mimi nisingekuwepo. Ningekuwa nilishadanja siku nyingi, ningekuwa nimesha kufa siku. Lakini kwa sababu ya huruma zake na upendo wake, ndio maana nimesema mimi niko tayari kufanya kazi masaa 24 nisilale, lakini nihakikishe huyu Yesu anajulikana kwa watu. Wakishamjua huyu aliyekuja ili kuja kuwaponya na kuwakomboa, taifa la Tanzania litapona. Taifa la Tanzania litapona, wapendwa. Kuna mambo ambayo umejaribu muda mrefu bila mafanikio, lakini Yesu anauliza, uko tayari? Uko tayari? Kama uko tayari, basi yeye yuko tayari kufanya maajabu katika maisha yako. Yuko tayari kufanya maajabu katika maisha yako. Imani zetu ndizo zinaweza kumvutia Yesu, sio vitu vingine. Kama una imani ambayo inaweza ikamvutia Yesu ili aweze kutenda, basi majibu ya yale magonjwa yako, majibu ya yale matatizo yako, majibu juu ya mambo magumu ambayo unayapitia yako mezani. Yako wapi? Yako mezani. Wewe uwe tayari. Wewe uko uwe tayari. Bwana yuko tayari kutenda. Yuko tayari. Safiri nikaenda Bukoba. Nilipofika siku ya kwanza, ya pili, jicho hili ambalo lilifanywa operation likawa linauma sana. Unajua jicho likifanywa operation sio kwamba limepona, wanakuwa wamekutuliza tuliza tu. Maanake nilifanywa transplant ya lens kwa sababu ilikuwa imebomoka kwa sababu ya ajali. Kwa hiyo wakaniambia lenzi imeshachoka, haifanyi kazi, kwa hiyo inatakiwa itolewe, ipandwe nyingine. Nilifanya huduma hapa, kama mnakumbuka, nimevaa miwani mieusi, mnakumbuka? Jicho lilikuwa linauma, linatoa machozi, wageni wako hapa na ubiri wanafunzi wa Yesu. Mimi sikulisikiliza hilo jicho kwamba jicho linauma, niende nikapumzika au niende hospitali alafu nimwachie mtu aendeshe kongamano. Sasa cha kushangaza, nikawa nimeenda Dar es Salaam, mke wangu akaniambia, ni binti yangu yule wa kwanza, akaniambia, baba, kuna hospitali hapa ya wazungu wa Turuki, uende wakacheki hilo jicho. Kanipa namba ya simu, nikaenda. Nilipofika kwa daktari mzungu nikamwambia, toa takataka hii. Nilimwambia fanyaje? Toa. Jicho linauma, silali, kichwa kinauma, machozi yanatoka, alafu nasimama mbele za watu wanione kila saa vitambaa napangusa. Toa. Akanambia hivi, usitoe jicho. Nikasema kwa nini usitoe? Kwani wewe ndio unaumwa? Mimi ndio nayeumwa, nasikia maumivu. Akanidanganya, akanipa tu maji. Kachupa, akasema una ndondosho. We! Ukikaweka ni kama sasa umechukua misumari umetoboa toboa.
Nikamwambia mke wangu na mtoto, siendi, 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 nitapona hivyo hivyo. Sasa hivi si mnaliona limetoka. Unaweza ukasema alienda hospitali kule Muhimbili hamna. Hano hano. Why? Sasa mimi siwezi kuwahubiri, macho yanauma, alafu mimi sina imani, mtapona. Sasa mpaka nipone mimi. Nikipona mimi, nyie mnafanya. Sasa imani inaambukiza. Imani inamvutia Yesu awe karibu kukusaidia kwenye tatizo lako. Imani inaondoa majaribu yako. Kadiri unavyozidi kumvutia Yesu kwa imani, ndivyo na Yesu anavyokuwa karibu ili akufungulie mlango utoke. Ndio maana nimekwambia leo, simama ufanye. Simama ujitwike, usiendelee kukaa hapo unalia, jamani, mimi kanisani hapa hawanioni, Mwemezi hajaja nyumbani kwangu kuniangalia. Mimi nitawatembelea wote hapa. Alafu wengine waume zenu ni wakali. Mimi nafika na gari hapo, sasa sema huyu jamaa anakuja kunichukulia mke wangu. Si bora mimi nikae huku niwe na kuhudumia ukiwa nyumbani kuliko kuja kutembelea. Mtu mwenyewe yuko HB namna hii, kijana wa miaka 17, alafu mume wake utapigwa bure wa kuue bure, afadhali mimi nikae. Baba, ninakuamini kwamba wewe muujiza wako uko mikononi mwa watu, na wamesema wako tayari kupokea, maana wamesema majibu yao yako mezani. Nataka leo wape kile ambacho walikuwa hawajawahi kukiona. Fanya Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na jina la baba yako litukuzwe ndani yako, na ndani ya kanisa jina lako litukuzwe, na ndani ya mtumishi wako Mwemezi litukuzwe, na ndani ya waamini wako litukuzwe. Vinywa vyao visema asante Baba, kama sio wewe uliyenifanya hivi, ukanibadilishia maisha, ukaniongezea miaka ya kuishi. Nilikuwa nife mwaka jana, lakini umeniongezea umri wa kuishi, umeniongezea uhai wa kuishi. Leo umenifanya kuwa mtu katikati ya watu, umenipa heshima katikati ya watu, heshima imerudi mtaani. Mimi ambaye nilikuwa sisomeki wala sionekani, sijulikani, leo jina langu linasomeka, linajulikana. Leo nimefanywa kuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Kila chochote ambacho kilikuwa kimeshikilia, kimekalia maisha yangu, kupitia imani, maombi ya imani. Leo omba maombi ya imani sasa, omba kwa imani ukimaanisha umesikia, simama, jitwike godoro lako, fanyeje? Uende ukatupa hilo godoro, ukaanze maisha mapya, ukatembee katika ushuhuda, watu wamuone Yesu wako kwenye maisha yako. Wewe ulikuwa mgonjwa, sasa wewe sio mgonjwa. Wewe ulikuwa na ukimwi, sasa wewe sio mwenye ukimwi. Wewe ulikuwa na mapepo, sasa una mapepo. Wewe ulikuwa na majini, leo sio majini, mahaba hayatakaa tena ndani yako. Maana wewe sio mmoja miongoni mwa wagonjwa wa majini, wa mapepo. Uvimbe wowote ulikokaa, kichwani, kwenye koo, goita, kwenye utumbo, kwenye kizazi, kwenye sehemu za siri, kwenye via vya uzazi, upasuke. Kuna watu hawaendi haja hapa leo, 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 tumbo hilo lifunguke. Wengine haja ndogo inakuwa shida, wanakunywa maji lakini hawaoni mahala pa kupeleka. Leo uchafu wowote ulioko ndani ya huo mwili, ndani ya hilo tumbo, jioni ya leo nasema na hilo tumbo liachie, nasema na hiyo damu iachie, nasema na hiyo kansa iachie, nasema na huo ukimwi uachie, nasema na magonjwa yaliyoko ndani yako yaachie, viungo vilivyopooza, miguu inayokakamaa, mwili unaowasha, tumbo lisilokubali kutoa wakati linapokea, jioni ya leo litoe katika jina la Yesu. Omba kwa kumaanisha, nalitia jina la Yesu ambaye yeye ana mamlaka juu yako na juu ya magonjwa yako na juu ya matatizo yako na juu ya ukimwi wako na juu ya kila kitu kibaya ambacho shetani amekipandikiza.
Mapandikizi yoyote yaliyoko ndani yako yachomoke, yachomoke, majini yachomoke, kansa ichomoke, ukimwi uchomoke, matatizo ya kuachie, mateso ya kuachie. Maana Mungu si Mungu wa mateso, wala sio Mungu wa kukuhuzunisha. Mungu amekuumba ili uweze kuwa na afya. Mungu amekuumba ili uweze kuwa mtu unayefanana naye kwa sura yake, kwa mfano wake. Jioni ya leo naamuru kila nguvu ambayo imekaa ndani yako iachie huo mwili. Achia huo mwili, achia, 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 achia. Achia hicho kichwa, achia ile tumbo, achia, achia, achia hizo via vya uzazi, achia milango ya uzazi, achia tumbo la uzazi, achia. Omba, omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha. Mgongo kuuma, mabega kuuma, kama umebeba mizigo leo, mizigo hiyo tupa mbali. Simama uondoke, simama uende, simama uondoke, toka kwa jina la Yesu. Asante Yesu, kwa amri yako kila kitu kitatii, akili zetu zitatii, maana tuna imani katika mwana wa Mungu aliye hai. Na umesema tuombe kwa imani, tuishi kwa imani, tutembee kwa imani, ili mamlaka yako ipate kutendeka. Ikisikika mamlaka yako, nguvu zako zitaonekana. Watu ambao wamekuwa na matatizo ya miaka nenda rudi, leo ndio mwisho wa matatizo yako. Asante Roho Mtakatifu, kwa kuwa wajua watu wako, wajua matatizo yao, wajua mateso yao, wajua shida zao, wajua mapito yao, wajua majaribu yao, wajua maadui zao, wajua mateso yao. Leo maombi ya imani yanaleta majibu yao. Uvimbe upasuke, kila uvimbe ulioko ndani ya tumbo lako uambie upasuke leo. Haya, uvimbe naamuru sasa kwa jina la Yesu, uvimbe upasuke, naamuru upasuke. Goita, uvimbe kwenye koromeo, kwenye koo, uachie. Magonjwa ya kurithi ya kuachie. Kuomba kwa bidii kunafaa sana. Usiendelee kulilalia, lisiendelee kukushikilia. Ukiona kama ni baraka, magonjwa ni baraka kwako, heri yako. Lakini ukiona magonjwa ni balaa, yakatae. Kataa magonjwa, kataa ukimwi, kataa damu chafu, kataa uvimbe, kataa kansa. Bwana Yesu, ninasema asante. Muujiza umefanya, matendo yako ya kushangaza. Watu ambao walikuwa wameshikiliwa muda mrefu leo wameachiliwa. Umekaa chini miaka mingi, utaanza kutembea, utaanza kuondoka. Simama hapo wewe. Umetoka wapi? Eh? Mwagala. Mwagala iko wapi?